Bajeti yetu ni bajeti hewa. Mnaweza kujiuliza kwa nini inakuwa bajeti hewa? Hewa ni kitu ambacho hakishikiki. Tunaposema bajeti hewa ni bajeti ambayo haishikiki, haitekelezeki. Kwa hiyo fanfare ya kusoma bajeti na vigelegele mlivyovisikia kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wanashangilia vitu hewa kwa sababu wenyewe ni hewa. Sasa unaangalia bajeti yenyewe hivi, tumetoka kuchambua bajeti ya mwaka 2017 18. Tumeona mapungufu makubwa katika hii bajeti. Serikali inawasilisha bajeti kubwa kama vile ina uhakika wa kukusanya fedha, inashindwa kukusanya fedha. Na ikishindwa kukusanya fedha, mipango yote iliyopangwa na bunge na serikali na wizara inaishia kwa mipango hewa. Kwa hiyo ndio sababu ya kwanza kwa nini bajeti yetu tunaisema ni bajeti hewa. Kwa mfano, mwaka wa fedha 2016-17 serikali ilipanga kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 29.54, lakini iliweza kukusanya mapato kutoka vyanzo vyote yaliyofikia trilioni 20.7, sawa na asilimia 70.1. Hii ina maana kwamba asilimia takribani 30 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 8.33 ilikuwa ni makusanyo hewa. Sasa unaposema tutakusanya trilioni 29, unakusanya 23. Ina maana mipango yote uliyokuwa umepanga hapo inaishia kwa mipango hewa. Na hiyo ndio uhalisia katika bajeti yetu. Katika mwaka wa fedha 2017-18 serikali ilikisia kukusanya mapato shilingi trilioni 31.71. Kwa kipindi hicho hicho serikali iliweza kukusanya trilioni 21.89 ambayo ni asilimia 69 tu. Ina maana kuna nakisi ya makusanyo kwa trilioni 9.82 ambayo ni sawasawa na asilimia 31. Sasa tukisema hewa mtasema tunasema maneno ya kukashifu. Lakini hakuna lugha nyingine tunaweza kuitumia kwa Watanzania wa kawaida wakaelewa ni kwa nini tunasema bajeti yetu ni hewa. Kwa hiyo pamoja na kwamba mmesikia watu wanashangilia wakati wanajua kabisa kwamba bajeti iliyopitishwa katika bunge lililopita la bajeti